Yangu umeitia salama.
Unaniuliza mimi au usingizi umeshakuzidi? Wako nawaza simu, mimi bado niko nawaza gisi kama ni ucha Mungu aina gani ule mama ule Shamsia uko anatumia.
Kwa nini? Ndio chamu. Ule dada ule kama ni mchawi ule. Ule kama ni mchawi kabisa.
Sikufikiria wala uone gisi anajilialia mama yake, nani anaweza kumfikiria kama ni mchawi?
Eh. Ah, tokeo unaisha hapa kwa hii dunia. Umeshawahi kudunua makofi yenye uone pia yanatokea. Eh?
Lakini ni kweli. Ya, pale nimesikia utumbo huko anajikunja kunja. Yaani utawaza mtu yuko na viminyo hivi. Sasa tunafika hapo wewe mwenyewe umeona.
Mimi sijui kama ndazaga.
Saa 2 bila break.
Gisi nasikia huko. Sijui kama ndazaga. Wewe?
Mama,
Eka kidogo akachukua kake sawa.
Sasa mbona babu wangu ni mfumo na yeye ni mtaalamu.
Ah, baba yako ni wakutantewa. Kwa huyu hapo.
Nasikia.
Yeah.
Sema kelele hizi zinatuletea vurugu vurugu.
Wewe mtu.
Salamu alaikum.
Wewe unaona kama sisi tuko mmoja ya furaha. Salamu alaikum. Unajifanyisha umeshakuwa mcha Mungu.
Ah, unajua kijana.
Sema hola.
Mchango kisanii.
Wewe unaona sisi tuko mmoja ya kucheka.
Sasa jamani.
Mtu anaanika meno na salamu alaikum.
Salum. Salum. Hao si ndio wale wale.
Sasa nini tatizo jamani? Maana kisha anza kusikia bwana anaanza kuchangamka changamka. Maana
Mimi nachangamka vitu gani?
Ona. Wewe kama unajua umekuja hapa kwa vurugu, nenda nje au urudie kwenu kwa sababu sisi hapa tuna mchoko wetu, sawa?
Saa 4 ya usiku hii.
sasa ngoja. Sasa inakuwa shari tena, nini tatizo?
Na kwa sababu unatuletea
Niambieni.
Ona bro.
vurugu,
Ah, basi naombeni samahani mara moja. Niambie nini shida? Bwana unakuta mkuu kwenye huzuni huzuni, uchangamki sio
tuna matatizo yetu, acha kutusumbua.
Huzuni, huzuni.
kawaida yenu.
Tuna matatizo yetu, acha kutusumbua.
Tuna matatizo, tuna maumivu.
Afu nimewatafuteni pale kuligala pale kijiweni, lakini siwaoni.
Tulie.
Kasema acha niende kwanza kwa bwana Shambi, bwana nani Sudi kwanza, na imani wako pale.
Migongo imekunjwa kunjwa, tumelamba makofi, ndio juu tu. Tumepigwa kiboko.
Nini shida? Ah, niambieni.
Ndio ujue tu.
Nijue tu.
Unajua yule binti tumekwambia.
Binti.
Shamsi.
Ah.
Siwazi kama nahitaji kusema vingi. Ujue sasa mimi na bro wangu tumekuwa tunapima bahati yetu.
Ah, ehe.
Alafu havikuendelea kisi tumekuwa tunaenda.
Afrika waje, niambie mzee baba. Eh, bahati kawaje.
Mimi sijataka na kuzanda zaga kwa maana kiuno.
Ukicheka tunakutia kanchi.
Eh?
Ukicheka tunakutia kanchi huko.
Lakini mtakuwa mna adabu, maana mimi shefu wenu.
Chefu.
Mimi shefu wenu. Sasa ni kwako.
Hapa ni kwako.
Ni kwako Papa Sudi.
Unajua nikwambie kitu?
Hapa huko mwanga zetu sisi.
Haya, sasa ngojeni sasa.
Unajua nikwambie kitu?
Tuingie kwenye point. Sawa. Wala sijaeleweni. Haya, aliwasumbueni na.
Ule binti Shamsia ule. Ule anajifanya Mwarabu ule, wewe hamjui.
Na wewe?
Huyo huyo ndo anamwambia.
Acha hata usimseme vibaya ule tuna.
Kuna saa tu mwana akupokea hapo kwa kisi ya nini?
Unajua sikilizeni mapeni kitu. Unajua nyinyi vijana tatizo lenu ni moja. Hamjui kwenda sambamba na hali zenyewe wengine wanazishika hivyo. Unaona ule nani ile Shamsia ule ni hajati hajati. Ushanifahamu?
Hajati hajati.
Sasa akishakuwa hajati hajati, msini kwa hizo staili zenu, eh?
Ah, utaenda na hizi style.
Akuja waelewesheni, sijeni. Ule ni hajati. Sasa kisha enda umevaa hivyo, mpigilia hivyo kofia hivyo, eh? Sasa unafikiri aje tu kama anataka kukubali? Hawezi.
Simevaa kanzu nyeupe.
Kanzu haimaanishi kitu.
Nyeupe si ndio rangi yake yenye anapenda.
Ukishavaa kanzu, sawa, sijakataa.
Yeye na mama yake
Ukishavaa kanzu hivi ukapigilia na chapo hivi, atakuona hao ndio wale wale vijana msikilizeni sana waambie. Sawa. Shamsia kwanza, ukitaka kumnasa vizuri, uende kama yeye jinsi alivyo. Yaani yeye ni haja tena ujifanye haji. Uende kijini. Ukitaka kumweza mtu, uende jinsi anavaa. Kwa msanii uende naye kisanii. Kwa ni haja tu uende naye haji hivyo hivyo. Kimya kimya mtaelewana. Chini kwa hivyo hivyo mtaenda mnaelewana elewana kidogo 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 kidogo. Sasa ndugu yangu wewe ashakupausha.
unacheka unaanza.
Samahani baba, tusipigane.
Sio vurugu zote kwa tuletea.
Nasikia.
Na wewe pia umepausha baba, usijisahau.
We.
Ngoja. Haya, sikilizeni sasa mapema. Mimi sasa kama kiongozi wenu, mimi kaka Salma Bashir. Kwanza ule ni Shamsia.
Ofisi shida mimi maskini ya Mungu, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Imani inaanza kujipanda siku ya leo. Mimi naitwa Shamsu, ule Shamsia maskini.
No.
Sasa sawa sawa.
Kunichekesha bro. Nimeumia, acha urofa. Acha urofa.
Sikilizeni sasa. Mimi nawapatieni muda wa siku 4 aidha 3. Shamsia itakuwa nishamiliki. Itakuwa nishamiliki hapa. Yesi mmesumbuka, mnapaushwa paushwa tu hivi watoto wa kiume mko mnaregea regea nini?
Acha
Na nini?
Unanitonesha wewe.
bwana.
Kazeni, kazeni bwana.
Acha.
Wewe kwenda hivi na makanzu ndo nini sasa?
Tucheze.
Ha?
Kanzu.
Ndio nini?
Wewe umevaa nini?
Sikiliza sasa nikwambie. Sikia sasa. Mnapatia siku 4 au 3. Nishamsita kuonyesha mguu. Unaona hapa? Hapa.
Nasema kama
Sawa.
Unajua bro, mimi sipendagi mikwara, napendagi vitendo.
Vitendo. Aha.
Nataka nione mimi mwenyewe. Si sasa hata nikaamini, hauna uwezo.
Basi. Sawa basi, subiri tu kiasi cha siku 3 au siku 4.
mimi nakuwa nikimwona. Yeah.
Maana yake ameniamini.
Yaani tukimwona barabara yeye anapita huku, sisi tunapita huku.
Sisi tunachimba zile.
Usichoke kumuomba Allah.
Salamu alaykum ustaz.
Salamu.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Na kazi? Inshallah.
Taratibu tu.
Mashallah, mashallah. Ustaz, hongera sana. Hongera sana kabisa kufundisha wanafunzi zako vizuri.
Mm.
Mashallah naona siku baada ya siku wanazidi kuimarika vizuri yani.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Mashallah.
Maana kitu ambacho tumeshikubalisha lazima tukifanye.
Afu na mtoto wa dadangu itabidi nifanye mpango na yeye nimlete kwa madrasa Eti
Hamna tatizo, ila tu asiwe na tabia ya uhuni, asiwe muhuni, asiwe mwongeaji sana.
ndio. Sina wasiwasi. Katoto kapole sana. Wewe kalete. Ndio.
Kama ni taratibu tu sawa, ndio.
Kangali kadogo sana wala tusiwe na wasiwasi. Shasikia bwana ustaz.
Mm.
Mimi naitwa Shamsu. Naitwa Shamsu, natokea katika familia ya mzee Jumapili. Ushanifuata.
Mm.
Saa kuja kwako kidogo kuna vitu hata nikuulizie kidogo. Kuna binti mmoja hivi fulani fulani hivi anaitwa hivi. Nani? Shamsia. Shamsia binti mmoja hivi, mweupe mweupe hivi.
Namuona Shamsia mwanafunzi wangu.
Mashaallah, mashaallah. Ni kwamba yule binti kikweli nimetokea kumpenda sana. Sana kwa kweli sasa wangu. Na kuja hapa kwako ili nitizame namna jinsi unaweza kufanya na yeye hapo nyumbani.
Eti.
Nahitaji nimuoe kabisa mzazi wangu.
Mashallah, jambo la kheri, unajua jambo la kheri sana. Alafu kwa mtu kama anakuja mwenyewe anajifikia kwa kusema, manake nakuwa tayari ashakijifikiria sana.
Naam. Ndio.
Lakini kama jinsi unavyojua utaratibu wa dini ya Kiislamu, lazima ufike kwa na mwanamke ndio kuambia wazazi wake ule kwamba mtoto wao unamhitaji kwa nia nzuri ya kumuoa.
Naam.
Sio ile nyingine ya kumchukua mwanamke unamletea pembeni, unakuwa unakuona inakuwa sio picha nzuri na sio maadili ya Kiislamu.
Inakuwa sio vizuri. Ni kweli.
Na pia utajua kwamba mimi sio mzazi wake, japokuwa anasema eti walimu ni wazazi wa wanafunzi. Kweli mimi nampatia elimu sawa sawa na uwezo ambao ninao, lakini kuna mzazi wake kabisa halisi, na dini inasema kwamba tufike bwana kwa mzazi wake.
Kweli.
Umeona, kama mzazi wake hayupo, basi tuangalie watu wengine ambao wako wakubwa kwa wazazi wao au wadogo kwa wazazi, maana mzazi ni mmoja kweli, lakini iko na matabaka tabaka pia.
Ndio, ndio.
Umeona? Alafu mambo yatakuwa sawa kama utakuwa na nia nzuri.
Tatizo ni moja, Shamsia yeye nasikia sikia pale hapo mtaani sana kwa yeye yani kila mwanaume kile anayemfuata wapi hayuko tayari kabisa kuongea naye, kila mwanaume akimfuata wapi. Sasa mimi nikakaa nikafikiria nikasema, sasa mwanamke kama huyu anakataa kuonana hata na mwanaume kidogo azungumze kidogo, labda ni kwa kheri nini anakataa. Sasa nikaona acha nipitie kwa ustazi wako. Nasikia.
Unajua bwana Shamsu, Shamsia ni mtu ambaye ni binti ambaye anapenda sana kukaa na wazazi wake, iko nasikiliza kwanza wanampatia usia gani, na pia wanamwambia kitu gani kuhusikana na dini ya Mwenyezi Mungu, pia na kuhusikana na mambo ya dunia jinsi yalivyo.
Naam. Naam. Ndio.
Maana wazazi wake kwanza ni wasomi, wamesoma dini, wamebobea katika dini, pia wakasoma na ulimwengu wanaojua.
Naam.
Ndio maana kumpata kirahisi mtoto kama ule, yani ni hali ngumu sana. Kuna wengine labda wakawa wanakuja naomba sijui tuagizie picha jinsi ulivyo nini. Hayo sio maadili.
Kuna watu wengine tushachukua kwamba mila ya kizungu ndio dini ya sasa, na wakati huo ni ulofa na ni ujinga sana. Umeona? Kikubwa wewe kama kweli unaona kwamba umekuja katika nia nzuri, fika kwa wazazi, wahadisie wazazi, na najua wazazi wake watakuelewa.
Hiyo sio tabu ustazi wangu, hiyo sio tabu kabisa, lakini ningependa kwanza unifikishie ujumbe kwanza kwa Shamsia kidogo.
Shamsia.
Mwambie ni ambayo naye kwake. Mwambie ni kiuhalisia zaidi kisina zaidi
Kweli nia yako iko thabiti kabisa Au unakuja kunijaribu?
kabisa, la shaka. La shaka ustazi wangu, la shaka kabisa.
Asa unaambia kwa la shaka funu kutabe fi qalbika, yani taabani mushkila kathir.
Hapo usina hofu shekh, usina hofu kabisa. Ndio.
Ma fi mushkilat.
Hamna tatizo.
Sawa, basi kama ni hivyo, acha mimi nitaongea naye.
Naam. Inshallah.
Sauhawil ala kadri al-umur. Akikubali sawa, na akikataa itakuwa tena ndio hivyo, maana uamuzi ni wa kwake.
Ila na imani tu inshallah mambo yatakuwa vizuri. Na imani. Imani
Sali tu sala za usiku alafu Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Ustazi wangu, yani hilo tayari mimi mtoto wa kusali kusali pale.
Haya, asante.
Ili mradi tulipate na Shamsia.
Inshallah Allah arahisishe.
Nimempenda sana ustazi wangu.
Na umpende kweli.
Sana. Yaani ukinisaidia hapo Allahu Akbar.
Allah arahisishe inshallah.
Allahumma amin. Shukrani ustazi wangu.
Sawa sawa.
Haya sana.
Karibu tena.
Sana.
Usichoke kumuomba Allah.
Binti anajifanya mwenye imani sana, fanya hajati hajati sana. Na mimi kitambo sana mambo ya dini nimeacha. Itabidi kabisa nitizame namna sitarudia katika mambo ya dini. Nianze kupekua pekua vitabu tena kwa mara nyingine. Maana inabidi kabisa jamaa zangu niwakubalishe. Sasa inabidi nitumie mbinu ambazo zitakazoninyakua vizuri binti. Sasa nifanye hajati. Nitamuonyesha kabisa kama ni mtoto wa mjini kabisa. Yes, anajifanya ni hajati. Na mimi nitakuwa haji. Nitakuwa haji kabisa. Mimi nitakuwa yeye anajifanya yeye ni shekhati, sasa mimi nitakuwa shekhe. Haya mambo ya kuvaa ma-t-shirt manini anaachia mbali. Kwa ni mwendo wa kuvaa makanzu kwenda mbele. Ili ninyakue vizuri bwana. Abani kwenye chambo changu nipanate vizuri samaki. Futa mtafuna tafuna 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 tafuna. Afu nikawapige mdomo masela wangu huko. Lazima nirudishe mambo ya vitabu. Msafu arudi kwenye kichwa. Sisi tumesoma bwana. Lazima nirudie kwa mwenye elimu kama mwanzo. Alafu majina yetu yana mechi. Shamsu na Shamsia. Safi sana. Alafu inanikumbusha nini moja shairi moja hivi ya Mwarabu nasema innaki shamsu wa nisa'u kawakib idha tala'u minhunna yabdu alayhinna. Allahu akbar. Tamuonyesha, wasubiri tu.